يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، ولن تفلحوا القوم إلا بالتقوى. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau kujihusia nafsi yangu. Hakuna kaumu, taifa au kundi la watu au mtu binafsi katika zama zozote mpaka siku ya Kiyama ambao watafaulu mbele ya Mola wao aliyewaumba ila kwa kumcha Allah, yani kwa kufuata maamrisho ya muumba wao na kuacha makatazo ya muumba wao. Ndio siri ya kufaulu. Katika mambo anayoogopa mwanadamu na asiyoyapenda ni dhiki katika uhai wake. Ndio unaona watu kila usiku uchao wanahangaika huku na huko kwa ajili ya kutengeneza hali zao. Mwanadamu hataki dhiki, hataki dhiki ya maisha pale anapokuwa hai, hataki. Ndugu zangu, ni maisha haya tunayoishi ni sehemu ndogo sana sana ya maisha ya mwanadamu baada ya roho kuumbwa. Ni sehemu ndogo mno. Sehemu kubwa zaidi ya maisha ya mtu ni baada ya kufa kwake. Sasa vile ambavyo mtu anapupa ya kutaka asipate dhiki katika maisha yake, na kwa vile maisha marefu ni ya akhera, hapa duniani kuna aina fulani ya dhiki, ya taabu na adhabu adhabu ndogo ndogo ambazo mwanadamu kila usiku uchao anajitahidi asije akakumbana nazo. Basi jitihada yake inahitajika zaidi na inafaa iwe kubwa zaidi kwa ajili ya kuandaa maisha marefu, kwa ajili ya kuandaa kuepukana na dhiki ya maisha marefu ya baada ya kufa kwake. Lakini kutokana na mwanadamu kutoshughulikia masala asiyoyaona, imekuwa sababu ya watu kupuuza maisha ya akhera, ila kwa wale ambao yu'minuna bilghaibi, Wanaamini ghaibu, ndio ambao wanashughulishwa. Kwa hiyo al-aqil, mtu mwenye akili kikweli kweli ambaye hataki tabu katika uhai, basi ashughulikie zaidi uhai wa akhera. Ndio kwenye uhai mrefu, ndio kwenye raha ya hali ya juu, na pia ndio kwenye adhabu kubwa sana ikiwa mtu hatoshughulika nako. Sasa hakuna atakayefaulu ila yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana anaacha yale yote aliyoyakataza Mola wake Muumba na anajitahidi kuyaendea yale ambayo ameamrishwa. Ndio siri ya mafanikio hiyo. Kwa hiyo tushikamane na hali hizo. Hibati fillah, bil munasaba al-ayyam allati nahnu fiha, kwa kunasibiana na masiku ambayo sisi tuko ndani yake, labudda likulli muslimin wa muslima an yas'ala nafsahu aswal, lazima kila Muislamu mume au mke aulize nafsi yake swali. Wama hiya hadhihi almas'ala, ni yapi hayo maswali ambayo yafaa mtu kujiuliza? Swali la muhimu sana kwa mtu kujiuliza alana ni madha baada Ramadhan, ni kitu gani, mambo gani ambayo tutatakiwa sisi tuyazingatie baada ya Ramadhani. Kwa hiyo hii ndio anwani yetu ya hutuba ya leo, kwamba nini baada ya Ramadhani. Ahibati fillah, inna al-istimrara, hakika kuendelea, ala taati, juu ya taa, baada Ramadhan, baada ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhani tulikuwa katika taa na ibada na khushu'i na za hali ya juu. Tulikuwa katika jambo hilo, tulikuwa katika hali hizo, tulikuwa katika ibada kikweli kweli ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa siyam ambao ni afdalul a'mal, wal qiyam, na kisimamo, wal qiraati, na visomo vya Qur'ani, wal istighfar, na kuomba msamaha kwa zaidi, wa duai wal bukai, na dua na vilio, namna watu walivyokuwa wamefikia katika daraja nzuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii saumu mmefaradhishiwa kuifunga kama vile vile ilivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, kwa lengo la kwamba mufikie daraja ya uchamungu. Hakikatan kunna muttaqiin, tulikuwa kweli wacha Mungu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu fil masajid, kiangalia misikiti, asufuf, zile swafu za waswaliji zilikuwa ni nyingi, swala za jamaa zilikuwa ni nyingi, visomo vya Qur'ani kwa wingi. Huo ndio ucha Mungu. Bali ibtiadu, kule kujiweka mbali, anil maasiya, kutokana na maasia. Hayo ndio mambo yaliyokuwa yamedumu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo alistimrara, kule kuendelea, ala taati, juu ya hali hiyo ya taa baada ya Ramadhani, Baada ya mwezi wa Ramadhani, min alamati qubuli llahi ta'ala lil amali, hii ni alama na dalili kubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali yale matendo yako uliyokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa utadumu katika hali ya kumcha Allah, kawa unaendeleza vile visomo, unaendeleza siyamu za sunna, unaendeleza istighfar na kusimamisha swala kwa jamaa misikitini na mengine tulikuwa tukiyafanya, japokuwa si kama hali ile tuliyokuwa nayo, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna fadhila kubwa ambazo hazipatikani katika miezi mingine. Lakini kama utakuwa unaendeleza hali ile, hiyo itakuwa ni alama kwako kubwa ya kwamba wewe hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia zile amali zako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wala tawfiqi llahi ta'ala lilabdi, na kwamba ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja pale atakapokuwa anajiona anaendelea na zile ibada, ajue ameafikishwa kikweli kweli. Bikhilafi man ya'budu Allah fi Ramadhan faqat, tofauti na mtu ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Fa idha mantaha Ramadhan taraka al-ibada, pindi Ramadhani itakapokwisha mtu huyo anaacha ibada, anaacha ibada. Huyo ni mtu ambaye ni alama ya kutosha kwamba hakukubaliwa yale yaliyokuwa akiyataka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anaacha ibada mara moja na taa. Fahadha ala khatarin adhim, mtu wa namna hiyo yuko katika hatari iliyokuwa kubwa. Wayadullu hadha ala annahu, hii ni kuonyesha kwamba mtu huyo dakhala Ramadhana bighairi nia, kaingia katika mwezi wa Ramadhani bila nia asadiqa, iliyo kweli. Nia yake haikuwa ya kweli katika mwezi wa Ramadhani. Ni katika wale ambao walikuwa wanakereka, kwa nini Ramadhani imekuja inawazuilia na mambo yao. Kwa hiyo basi yeye kaingia katika Ramadhani khaufan, kwa ajili tu ya kuogopa minal maaib, kusemwa kwa aibu kwamba wewe mwezi mzima wa Ramadhani unakula. Kaingia katika Ramadhani kwa sababu hiyo, sio kwa lengo la kupata uchamungu. Al-ahibba, watukufu wa Islamu, fabada ayyam qalail, baada ya masiku machache, min rahili Ramadhani al-mubarak, baada ya kwamba Ramadhani iliyobarikiwa imeondoka. Fakaifa halukum baada Ramadhan, ni zipi hali zenu baada ya Ramadhani? Falinuqarin baina halina fi Ramadhani wa halina baada Ramadhani, hebu tujaribu kupima na kulinganisha hali zetu tulizokuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani na sasa hivi. Jaribu mtu kulinganisha. Ayatuha nafs, ewe nafsi, kunta fi ayami fi salati wa qiyami wa tilawati wa siyami wa dhikri wa duai, hakika ulikuwa katika masiku ya Ramadhani ukisimamisha swala za jamaa na qiyamu layl na nawafil na rawatib, swala za jamaa, pengine visimamu vingine vya usiku kama tarawih, na kusoma Qur'ani kwa wingi na kufunga na dhikiri mbalimbali Na dua mbalimbali ulizokuwa ukiomba, na pia ulikuwa ukitoa sadaka kwa wingi, wa ihsani, na kufanya wema wa aina mbalimbali, wa silati arhami, na ukawa karibu zaidi na ndugu zako, ukahuisha ule undugu kati ya wewe na wao. Dhukna halawata al-iman wa arafna haqiqata al-iman, tukawa tumeonja utamu na ladha ya imani na tukajua hakika ya imani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndio hali tuliyokuwa tuko nayo. Wa arafna haqiqata siyam, na tukajua ukweli na uhakika wa faida za kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa dhukna ladhata damaahu, na tukaonja ile ladha ya kudumu katika uchamungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuliyaonja yote hayo. Wa halawata almunajati fil ashar, na pia tukajua utamu kwa kuonja ile ladha ya kule kunong'onezana na Mola wako, kuongea na Mola wako katika nyakati za usiku. Kunna nanqalibu fil amali alkhairi wa abwabihi, tulikuwa tukigeuka geuka, tukivinjari vinjari katika milango ya kheri, katika amali za kheri. Hatta qala qailuna, mpaka aseme msemaji miongoni mwetu, ya laitani mitu ala hadha alhal, natamani angalau ungekufa katika hali hii. Mtu alitamani kwamba angalau nife katika hali kama hii, nife mwezi wa Ramadhani nikiwa nimeshikamana na ibada za namna hii. Ilifikia hatua mtu anasema, mtu anatamani hiyo hali. Rahala Ramadhanu walam yamdi ala rahilihi illa alqalil, umeondoka mwezi wa Ramadhani na hayajapita masiku baada ya kuondoka kwake isipokuwa masiku machache. Warubama ada tariku salati litarkihi, takuta wengi waliokuwa wakisimamisha swala ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambao walikuwa wakiziacha swala kabla ya Ramadhani, hawakuwa wakisimamisha, wakasimamisha swala ndani ya mwezi wa Ramadhani, utakuta sasa hivi wamesharudi katika hali ile ya kuacha kwao swala. Wa akilu riba aklihi, na mla riba amerudi katika kula kwake riba, kufanya mambo yake kwa riba, kwa sababu yote hayo yalisimamishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa mushahidu lfahshi, na wale walikuwa wakifanya mambo maovu, mambo machafu, na kuyashuhudia, kuyaangalia mambo maovu, waliyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini utakuta pengine sasa hivi wamesharudi katika hali hiyo. Washaribu dukhana li shurbihi, wavutaji sigara pia walikuwa wakiuheshimu mwezi wa Ramadhani, hawavuti mchana wa mwezi wa Ramadhani, bali wengine waliacha kabisa. Kuna ambao wanafungua na sigara jioni, kishaadhiniwa tu anaanza kupiga pafu tatu kabla ya kula chochote. Kuna watu wako namna hiyo. Au mubasharatan baada ya iftarihi, au baada ya kuonja tu kitu katika maji, chakula na chochote, basi kuleta sigara. Baadhi ya watu walikuwa katika hali hiyo, na kuna ambao waliacha kabisa mwezi mzima wa Ramadhani, lakini utakuta sasa hivi tayari wamesharudi. Ndugu zanguni, fanahnu la naqul min al-ijtihadi Ramadan fi Ramadhani, wa nahnu la naqulu an nakuna kama kunna fi Ramadhani min al-ijtihadi, hatusemi kwamba tubaki katika hali ile ile tulivyokuwa tukijitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna fadhila, mashetani wanafungwa, milango ya moto inafungwa, hakuna tashwishi. Kwa hiyo hatuwezi kudumu katika hali ile ile, kwa sababu mashetani wanaachiliwa na milango ya moto inafunguliwa, zile amali za kheri nyingi zinakatika fadhila zake.
Kwamba huwezi kufanya ibada ukalipwa kama ulivyokuwa ukilipwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Walakin naqul, lakini tunachokisema ni kwamba la liinqita'i anil a'mali saliha, tusiepuke tusikate matendo mazuri moja kwa moja tukaona sasa Ramadhani imekwisha, basi watu wakarudi katika hali zao. Falinahya ala siyam, hebu tujaribu kuishi katika siyamu. Tuna siyamu za aina mbalimbali ambazo bado zinaendelea. Tuko na sita ta Shawwal, siku sita za Shawwal kwa wale ambao hawajaanza, bali tuko na siku za Jumatatu na Alhamisi, tuko na siku 13, 14 na 15 kila mwezi. Tuko na somu za Ashura, tuko na somu za Tasua, tuko na somu za Arafa, tuko na somu za Daud, kana yasumu yawman wa yaftiru yawman, alikuwa kila siku moja na kufunga siku moja. Hizi zote ni saumu. Naam, hatuwezi kuwa kama tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ndugu zanguni, tujitahidi kudumu katika hali hizo, tujikurubishe na ibada zaidi kama ambavyo tumeamrishwa katika sheria. Kwa hiyo tujitahidi katika kuendelea kufunga na pia kuendelea kusimama katika visimamo vya usiku na sadaka, japokuwa kwa kiwango ambacho si kama kile. In kuntum mimman istafada min Ramadhan wa tahaqqaqat fikum sifati almuttaqin fasumtum haqqan, ikiwa sisi ni katika waliofaidi kutokana na mwezi wa Ramadhani na ikahakiki juu yetu au kutimia juu yetu sifa za wacha Mungu, basi saumu zetu zimekuwa za kweli. Waqumtum sidqan, na pia visimamo vyenu vimekuwa vya kweli. Wajitahadtum fi mujahadati anfusikum fihi, na ikiwa pia tumejitahidi katika kuziongoza nafsi zetu na kupambana na matamanio ya nafsi zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama tumeyafanya yote hayo, basi fahmadullah washkuruhu wasaluhu thabat, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumuomba tuthibiti katika hali hiyo mpaka mauti yatufike. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ba'd, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ibati fillahi wa iyyakum thumma iyyakum, watukufu wa Islamu, tahadharini na tahadharini, tutahadhari kweli kweli, min naqdhi alghazli baada thubutihi, tutahadhari sana, tusiwe kama yule ambaye naqadhat ghazlaha baada thubutiha, mwanamke anayepigiwa mfano katika Qur'ani, kisoma katika suratu Nahli, ambaye alikuwa mchana mzima anasuka kamba zake zinakuwa madhubuti kwa kuunganisha kamba na kamba, anasuka au kusuka kama ni mswala au mkeka, kutwa nzima anafanya kazi hiyo, ikifika jioni anafungua. Allah subhanahu wa ta'ala anapigia mfano huo kwa watu wenye hasara. Tumefunga mafundo mangapi? Tumethibiti kiasi gani ndani ya mwezi wa Ramadhani? Halafu baada ya mwezi wa Ramadhani tufungue tukatekate kamba zetu ambazo zimekuwa thabiti, zimekuwa ngumu. Tukiwa tutahadhari sana na hali kama hiyo, ili tusifungue baada ya kwamba tumeshafunga. Wa iyyakum warujui ila almaasi, tahadharini sana kurejea katika maasi. Wa tarki taati wal a'mali saliha baada Ramadhani, tahadhari kurudi katika maasi na kuacha taa na matendo mazuri baada ya Ramadhani. Tahadhari sana. Huko ni sawa na kufungua fungua au kukatakata kamba ambayo umeisuka ikawa madhubuti. Tahadhari sana na hali hizo. Fabaada an tan'imu bini'ami saliha au bini'ami ta'a wa ladhati almunaja tarji'u ila jami'i almaasi walfujur. Baada ya kuzidi kuneemeka au badala ya kuzidi kuneemeka kutokana na ibada tulizozifanya, ibada ambazo zatuweka katika taa ya Allah na ladha ile ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Qur'ani na dua mbalimbali, badala yake tukarejea katika jahannama ya maasi na maovu. Tahadhari sana hali hizo. Fabisa alqaumi, uovu ulioje wa watu ambao bi'sa alqaumi alladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan, uovu ulioje wa watu ambao hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ubadu Ramadhani, wale wenye kuiabudu Ramadhani ni watu waovu mno ambao walikuwa wakijaza misikiti na kusoma Qur'ani na kufanya amali nzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha huwaoni tena, wanarudi huko huko walikokuwa mwanzo. Hao ni watu waovu, ni watu waovu mno, na tutakiwa tutahadhari tusiingie katika hali hiyo. La yusalluna, hawaswali watu hao baada ya Ramadhani. Yashtaghiluna fil aghani, wanajishughulisha na mambo ya kuimba na muziki. Hata wanamuziki walikuwa wamefunga pengine vilabu vyao vya muziki baadhi, na wale waliokuwa wakicheza mamuziki katika sehemu mbalimbali, hata nyumbani walikuwa wanaweka zile CD kando za muziki, zile memory walikuwa wanazichomoa, wanaweka Qur'an ili waonyeshe uchamungu wao. Walikuwa wanasoma Qur'ani ndani ya nyumba. Baada ya Ramadhani, memory za muziki zinarudishwa kwenye simu, Qur'ani zile zinarudishwa kwenye kabati, haiguswi tena mpaka Ramadhani nyingine. Watu wakawa katika hali hizo, wanajishughulisha katika mambo. Kuna vibanda vya mipira pengine vilikuwa vimefungwa, ingawa tulikuwa tunasikia hata katika mwezi wa Ramadhani watu wakishangilia huko, tukawa tunasikitika kweli. Twaswali tarawehe au magharibi, wasikia huko watu wanashangilia mipira.
Kwenye vibanda vya mipira, vibanda ambavyo vimejengwa kumewekwa maskrini makubwa, wakiangalia mipira ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya watu waliachana na mambo kama haya, lakini utakuta sasa hivi wamerudi katika hali hizo. Bali kuna watu ambao wale waganga wa mashetani wale wanaopiga pungwa walikuwa wamesimamisha, ukifika mwezi wa Ramadhani wanafunga ile mikoba ile kabla ya kuingia Ramadhani kwa siku chache au kwa siku moja, wanapiga zile ngoma kweli kweli, na kupandisha pandisha sana, wakwambia wanafunga mifuko kwanza. Baada ya Ramadhani waanza kusikia za dundwa dundwa huko. Sasa hao ni watu waovu mno, hao ni watu waovu mno. Wa hadha min alamati adami qubuli al-amal wal iyadhu billah. Hii ni katika alama za kuonyesha kwamba mtu hakukubaliwa amali zake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na hali hizo. Lianna saim haqiqata, kwa sababu ukweli wa mfungaji, yafrahu yauma fatrati, anafurahi siku ile ya Idi. Wafurahi siku ya Idi kwa nini? Kwa sababu twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha ibada ile. Ndio maana tunaruhusiwa, tunaamrishwa kuvaa na kula kwa wasaa mzuri bila kufanya israfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam lama qadima almadina, alipofika katika mji wa Madina aliwakuta watu wana sherehe zao kwa mwaka mara mbili za kienyeji za asili. Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia. Mlikuwa mnacheza tu na kufurahi, sio ibada, hamna thawabu, lakini mmebadilishiwa hizi hizi siku zenu mbili, mmepewa siku nyingine mbili badala ya hizi. Mfurahi kula na kunywa, lakini hizo zina thawabu, ni ibada. Akawaambia Idul Fitri wa Idul Adha, ni siku ya fitri, siku ile ya juzi tuliyofungua, na siku ya Idul Adha ile baada ya hija, tukabadilishiwa. Kwa hiyo tulifurahi juzi kumshukuru Allah, kila mmoja anafurahi na kupiga takbira, kwa maana kumwadhimisha Allah kutokana na nini? Na kwamba nimemaliza ibada hii ambayo ndani yake ina faida kubwa. Kwa nini usifurahi? Naam, tulifurahi kwa ajili hiyo, kutokana na kwamba tumefunga tukamaliza, tumesoma Qur'ani kwa wingi, tumefanya istighfari nyingi, tumesimama katika tarawehi kwa wingi, tukafurahi kwa hali hiyo. Wayashkuru rabbahu ala atmami siyam, na kushukuru sana, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuitimiza ile saumu. Wa ma'a dhalika, pamoja na hivyo, yabki khawfan min alla yaqbala Allahu minhu siyamahu, na kulia na kunyenyekea kuogopa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asije akawa hakuikubali saumu yake. Kama kana salafu, kama walivyokuwa salafu salih, hao wema waliotangulia miongoni mwa maswahaba na waliowafuata. Ipi hali yao waliokuwa nayo? Ni kwamba wao yabukuna sittata ashhuri, walikuwa akilia miezi sita baada ya Ramadhan, baada ya kumaliza kufunga Ramadhan. Yasaluna Allah alqabula, wakilia kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie yale waliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Famin alamati qabuli al-amal, na miongoni mwa alama za kukubaliwa amali, antara al-abda, ni kumuona mja fi ahsani hali, yuko katika hali nzuri zaidi, min halihi sabiqi, kuliko hali yake iliyopita.
Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, hii ndiyo hali tutakiwa kuwa nayo baada ya Ramadhani. Tutakiwa kudumu katika yale tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fadhila za mwezi wa Ramadhani zimeondoka, lakini ibada bado zipo. Tujitahidi kudumu katika hali hii, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu na amali zetu nyingine, na kudumu katika kusoma Qur'ani na kusimamisha swala za jamaa misikitini. Misikiti isiwe tupu baada ya Ramadhani kama ilivyokuwa kabla ya Ramadhani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.